Kesha la asubuhi, Oktoba 28 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako kwa kuwa unatupenda na kutujali. Tunasema asante pia kwa ajili ya nafasi ya pekee uliyomjalia kila mmoja wetu. Kwa umoja wetu asubuhi ya leo hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema jina lako litukuzwe. Hakika sifa na utukufu ni vyako. Umeendelea kutembea nasi kila wakati. Wakati fulani tulianguka, wewe ulituinua. Hebu utukuzwe, utukuzwe sasa na hata milele. Tunapoenda kujifunza somo hili, uwepo wako uende pamoja nasi, ukitufundisha kuelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema watu wazishikao amri za Mungu. Imejengeka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ile aya 12. Neno la Mungu linasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Tuko kwenye kizingiti cha matukio makubwa na mazito. Unabii unatimia. Historia ya ajabu na ya matukio inaandikwa katika vitabu vya mbinguni. Kila kitu katika ulimwengu wetu kiko katika msukosuko. Muda mfupi kama ulivyokuwa ndiyo uliobaki. Shetani anaendelea kufanya mipango yake kwa vita kuu ya mwisho, ambapo kila mtu atachagua upande. Wanadamu katika upofu wao wanajisifu kwa maendeleo mazuri na uongofu, lakini macho ya ujuzi wa kila kitu yanawaona wenye hatia na uovu wa ndani. Walinzi wa mbinguni wanauona ulimwengu uliojaa vurugu na uhalifu. Utajiri unapatikana kwa kila aina ya wizi, sio wizi wa watu tu, bali wa Mungu. Watu wanatumia mali yake kutosheleza ubinafsi wao. Kila kitu wanachoweza kushika kinatumiwa kwa ajili ya tamaa yao. Uchoyo na kupenda anasa hushinda. Watu wanathamini sifa za mwanzo za mdanganyifu mkuu. Wamejazwa na roho yake. Lakini wingu la ghadhabu ya hukumu linawazunguka juu yao, likiwa na sifa zilizoiharibu Sodoma. Katika maono yake ya mambo yajayo, Nabii Yohana aliliona tukio hili. Ibada hii ya pepo ilifunuliwa kwake na ilionekana kwake kana kwamba ulimwengu wote ulikuwa ukingoni mwa uharibifu. Lakini alipotazama kwa shauku kubwa, aliwaona watu wa Mungu wanaozishika amri. Walikuwa na muhuri wa Mungu aliye hai juu ya vipaji vyao, na akasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Bendera hii ya pekee, Ufunuo wa Yohana 14 aya 12 inanukuliwa, inapaswa kubebwa ulimwenguni hadi kufikia kufungwa kwa muda wa rehema. Wakati huu si wakati wa kukata tamaa, kuionea haya imani yetu. Kila mtu anapaswa kusimama katika nafasi na mahali pake, akifikiri, akizungumza na kufanya kazi kwa ushirikiano pamoja na Roho wa Mungu. Hii ni Oktoba 28, watu wazishikao amri za Mungu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.